Rimaganda. I give my life to you, Lord. I surrender, Lord, my God and my Savior. Rebai Shatai. Kilabo Shetereria Rimaganda Rababo Setereria Rina.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe, mwinua Yesu. Yesu ninamwabudu Bwana, maana ameniokoa. Ninamwabudu Bwana, ninamwinua Yesu.
Inua mkono wako, sema haleluya. Amen. Tunashukuru Mungu kwa wakati ametupa. Nahisi ni kama ndio ninataka kuanza kumtumikia Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na inajua Mungu atanipatia neema. Wangapi wanasikia namna hiyo kama wanataka kuanza kumtumikia Mungu? Haleluya. So naamini ya kwamba wiki itatusaidia. Na nilikuwa na nyamaza nikiwa pale nafikiria yenyewe inawezekana mtu aliye na akose kubadilika na abaki tu vile vile. Si ndio? Unaweza lia tu wiki hii na next week unakimbia kimbia tu hapa kama Rusia, kama kawaida tu. Umesahau mafundisho. Lakini Bwana atusaidie. Praise the name of the living God. Kwa sababu wakati wetu umeenda sana, tunataka kumpatia mtumishi wa Mungu nafasi, kwa sababu atakuwa na nafasi ya kumaliza ushuhuda, si ndio? Ama unataka kuacha ushuhuda? Amalize ushuhuda. Nakubaliana kidogo kwa sababu ndio mtumishi wa Mungu apate nafasi ya ushuhuda na kufundisha, sababu atafundisha juu ya majini leo na atafundisha juu ya majini kesho. Ninaona nikichukua wakati kidogo wa kufundisha juu ya majini kutoka Biblia tutachukua wakati, lakini kwa sababu atafundisha maliza juu ya kufundisha majini kesho, tutachukua nafasi kidogo. Bwana apewe sifa. Lakini ukweli ni kwamba hata kama kuna majini, kuna malaika. Praise the name of the living God. Na malaika wa Mungu ni wengi kuliko majini. Na ile kazi ambayo majini wanafanya ndio malaika wa Mungu wanafanya. Praise the name of the living God. Na kuna malaika wametulinda na kuna malaika wametuzunguka. Kwa hivyo haufai kuwa na wasiwasi. Wangapi wamekuwa na wasiwasi? Wangapi umeogopa mpaka ukafungua mlango ukakuta usiku? Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba hizi zote ni viumbe vya Mungu. Bwana apewe sifa. Vimeumbwa na Mungu. Even the devil himself is a creature. He is created by God. But our God is all powerful. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu. Kitu moja kili encourage juu ya spiritual warfare ni wakati nilijua ya kwamba yule aliyenipatia nguvu na aliyenipatia mamlaka ndiye aliumba hayo mashetani. Wacha tuweke mikono yetu pamoja, tumkaribishe mtumishi wa Mungu akaweze kuendelea kwa furaha na shangwe na vigelegele. Amen. Nikuletee Korani.
Amen. Inua tu juu mkono wako mbele ya Bwana na Mungu ataenda kubariki kwa njia ya ajabu, ataenda kukuongelesha. Dakika moja tu mshukuru Bwana kwa sababu ya jioni ya leo. Amekubariki, amekusaidia, ameweza kuwa pamoja nawe, amekusaidia kwa njia ya ajabu, atakuwa hai. Pia Mungu yeye ni Mungu wa ajabu. Yeye ni Mungu wa ajabu, ongea naye, yeye ni Mungu wa ajabu. Endelea tu kuongea kwa sababu anaweza, anaweza, anaweza. Muongeleshe Bwana kwa sababu anaweza. Muongeleshe Bwana. Ongea na Mungu kwa sababu yeye ni mweza kila wakati na wakati wote yeye anaweza. Yeye ni Mungu wa ajabu. Anaweza, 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 anaweza. Haijalishi mambo yanaweza kuwa magumu, lakini Mungu anaweza. Magonjwa yanaweza kuwa yamekupress, lakini Mungu anaweza. Shida zinaweza kuwa zimekupress, lakini Mungu anaweza. Anaweza, anaweza, anaweza. Tuliinue jina la Bwana kwa sababu anaweza, yeye anaweza. Kila wakati anaweza, kila wakati anaweza, kila wakati anaweza, kila wakati anaweza. Tunaliinua jina lako Mungu Bwana, tunaliinua jina lako Mungu Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni mfalme wa Israeli, wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Tunaliinua jina lako Bwana. Haleluya.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Amen. Wangapi wako tayari leo kwa sababu ya miujiza ya Bwana? Na pia tumekuja kukutana na Mungu, si ni ukweli? Amen. Unaweza kaa chini katika uwepo wa Bwana. Mungu atakubariki siku ya leo. Asante kwa sababu ya kuja. Mungu atakubariki. Amen. Amen. Nataka kumshukuru Mungu pia nafasi hii kwa sababu ya Apostle William, hata tena kwa sisi kuhama na kuja hapa, si ni ukweli? Kule tu hall zilikuwa zimejaa, sikuwa naweza kuona watu wote, but I thank God sasa ninaweza kuona watu wote, si ni ukweli? Thank you Jesus. Bwana ninakushukuru kwa sababu ya hiyo. Twende pale ambapo tulianza, Zaburi 102 aya ya 12, na nitaanza hapo na nitaomba wale matechnician wa DVD waunganishe ile asubuhi na hii ikuwe kitu moja, si ni sawa? Yeah, thank you Jesus. Kusudi mtu akitaka kununua full anunue full testimony na Mungu atambariki. Verse 12 inasema, bali wewe Bwana utaketi ukimiliki milele, na kumbukumbu lako kizazi hata kizazi. Wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndiyo wakati wa kuihurumia, naam majira yaliyoamriwa yamewadia. Baba, tunakushukuru kwa sababu utaenda kutukumbuka hata sisi tena na tena na tena. Mungu wa ajabu, tunalishukuru kwa sababu ya neno lako ambalo linatenda kazi. Tunaomba Bwana ukalibariki likawe hai katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Katika ile pori mwenzangu akauawa yule, sisi tukazika yeye, ama mimi nikamzika yeye, nikabaki peke yangu katika ile pori. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita. Maisha katika ile pori ilikuwa ni ngumu, haikuwa maisha rahisi. Hakukuwa na chakula, hakukuwa na nguo ya kubadilisha, ile nilikuwa nimevaa ndio ilikuwa moja peke yake. Hakukuwa na chochote, hakukuwa na lolote. Inangoja mpaka wakati wa salatu la isha, ile wakimaliza Allahu Akbar, Allahu Akbar, sasa wakienda zao kulala, mimi sasa ninaelekea kwa town, ninaangalia chakula yoyote ambayo nitapata. Maisha yalikuwa kama hayo. For 8 months ilikuwa ni maisha ya dhiki, ilikuwa ni maisha ya shida, ilikuwa ni maisha ya majaribu. Mpaka siku moja mchungaji mmoja anaitwa Petro, sitamsahau, akapewa na mama pesa. Unajua watu wanaona watu wameokoka, lakini hawajawahi kujua watu wametoka wapi. Wengine wametoka pale ambapo kila kitu ipo, ni Yesu amewaleta ndani ya wokovu. Wanakula shida si kwa sababu kwao hakuna kitu, kwao iko, lakini ni Yesu, upendo ya Yesu kwao ndio inawafanya wao wakae. Petro rafiki yangu mpaka leo mchungaji, akapewa pesa kidogo tu na mama. Alipopewa pesa na mama akaambiwa, mimi nataka wewe uwe Adam Haji. Petro akaweka sumu ndani ya juice, akaweka ile sumu ndani ya juice akaniletea, na mimi nikakunwa. Bahati mzuri sikumeza, nikasukutua, inaitwa kusukutua, nikatema. Hapo ndipo nikapoteza meno yangu kadhaa hizi, ukiangalia meno yote imekuwa black. Lakini mimi nikawa ninamwamini Bwana, hata katika shida siku moja yeye ataweza kunitoa. Ndio watu wa Red Cross wale ambao walikuwa katika mji wetu, walikuwa na daktari mmoja anaitwa Dr. Njoroge. Dr. Njoroge tena yeye Mungu amenibahatisha tumeshikana pamoja na yeye, ndio amesimamia harusi yangu, amenisaidia sana. Alikuwa hii kabila ya Kikuyu. Sasa Dr. Njoroge akapiga hesabu, tunaweza kusaidia vipi huyu kijana atoke ndani ya hii pori. Dr. Njoroge akakaa na wazee fulani ambao ni wa Kenya, wakapiga hesabu wakajua pale kwetu Wakristo hawazikwi. Katika ardhi kuanzia Northeastern mpaka Somalia ni ardhi takatifu ambayo Wakristo hawazikwi ndani, ni najis. Wale ambao wamesikia wanasema hii mwili ni najis, Wakristo hawazikwi hapo ndani. Sasa wakapiga hesabu, kwa sababu ni daktari, akaomba karatasi, nimehifadhi hiyo karatasi mpaka leo. Akaenda hospitali akaandika karatasi, kuna Mkikuyu mmoja amefariki na tunataka kubeba yeye tupeleke yeye mpaka kwetu tukaende tukamzike. Kwa hivyo akatengeneza jeneza, mimi nikaekwa pale ndani. Tukifika kwa road block, ninaingia ndani, nafunguliwa, ninakaa ndani, wanalia.
Wanapolia wanaulizwa kuna nini, wanasema iko ndugu fulani. Na unajua Muslims hawaangalii maiti, wanachungulia tu peke yake, wanaondoka. Kwa hivyo hawakuwa hata na shughuli ya kuangalia. Hivyo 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 hivyo, kila roadblock tunapitishwa. Tukimaliza roadblock, mimi natoka nje napumua kidogo. Ikifika karibu na roadblock, ninaingizwa pale ndani. Maisha ya usafiri yalikuwa kama ile. Mungu akanisaidia. Taoni ya kwanza kutoka Garissa inaitwa Mwingi. Tukafika pale Mwingi. Sasa wakaniambia tumefika pale ambapo ni salama. Wakanitoa, wakapeana ile jeneza kwa mtu mmoja hapo Mwingi anauza jeneza. Wakampea, na yule mtu akatoa 2000 ndio alikuwa nayo, na wakanipea ile 2000 nianze maisha. 2000 Kenya, pahali ambapo sijui. Kachukua gari mpaka Thika. Kufika kutoka Mwingi mpaka Thika si mbali, tauni ya kwanza hiyo. Nikashuka nikakaa karibu wiki mzima. Pahali yoyote mimi napata nalala. Ikifika mchana natembea. Hakuna mtu ana shughuli yoyote na mimi. Nikatoka hapo nikakuja Nairobi. Nikaingia mateso ndani ya ile mji wa Nairobi. Mpaka siku moja mimi nikaona bus imeandikwa Bungoma. Na roho yangu nikasikia ikiongea na mimi ikisema ingia kwa hii bus. Na nikaingia kwa hiyo bus. Nilipoingia kwa hiyo bus ikanifikisha mpaka Bungoma. Mimi nafika katika huo mji wa Bungoma. Nilipofika pale katika hali yangu ya kuzurura tu sasa, hakuna kazi yote mimi nafanya, nguo ni ile ile moja, ile kanzu nyeupe, trouser nyeupe ndani na viatu open ile imeshonwa na waya. Kakutana na mzee mmoja hapo amevaa t-shirt. Nikasikia roho yangu inasema ongea na huyu, nikaongea na yeye, kumbe yeye ako na Bible school. Akachukua mimi akaweka mimi one full year katika ule mji. Kasoma Bible school. Nilipomaliza Bible school, mimi huyo nikapelekwa practical attachment Voi, pale ambapo nimetoa bibi yangu. Nikafanya kazi pale sana kama miezi 3 4, na Mungu akasema pack your things, go back to Somalia, pale ambapo nimekuitia kazi ya kufikia wa Somalia. Na mimi nikatii. Nikakusanya virago yangu, pasta yao akafanyia mimi party kidogo, nikapewa pesa kidogo, nikafunga safari, nikaelekea Somalia. Kile ambacho nimeona katika ule mji si rahisi kueleza. Kwa sababu siku ya kwanza mimi nimefika pale hakukuwa na missionaries, hakukuwa na mtu yote. Nimekaa huko 7 years. Kuna missionary, hakuna mtu yote. Unatembea ukingojea Mungu anaweza kukuelekeza kwa nani. Na wakati ile kama unakumbuka 7 years ago or 8 years ago or 9 years ago, wakati hiyo Islamic Court inaanza kugrow, hii ya Sheikh ambaye sasa ni president. So unakumbuka alikuwa warlord, alikuwa na kikundi yake. Wakati huo yeye pia alikuwa kwa pori, ndio anaanza kutengeneza na kulazimisha nchi ya Somalia ianze kuukua inafuata Islamic Court. Ilikuwa kazi ngumu. Kafanya kazi pale. Watu wengi Kenya wanajua Profesa Haile, ile profesa amekatwa mguu na ni profesa wa shule. Nikakutana naye akanisaidia vile ambavyo ninaweza kuanza fellowship, vile ambavyo ninaweza kutambua Wakristo ni aina gani na wale ambao si Wakristo ni wa aina gani. Na katika mji wa Mogadishu tukaanza fellowship ya kwanza. Tukaanza mimi, mzee mmoja ambaye nilielekezwa kwake, si mimi nilihubiria yeye, nilikuta ameshaokoka. Tukaanza kujoin pamoja na yeye, tunatembea katika underground ministry, pahali ambapo hakuna mtu anajua Wakristo wanakutana. Mama moja akaokoka, ndugu moja akaokoka, tukafika karibu watu 6. Kila siku ya Mungu tunakutana, salamu kwa barabara. Mpaka leo ukienda Somalia kama missionary wanasalimiana hivi. Hii ni alama ya samaki. So kama wewe umeokoka unafanya samaki na mwenzako anafanya samaki, mnapishana. Siku moja katika mji wa Mogadishu sisi tumekuwa katika fellowship. Mimi nilikuwa na pesa kidogo, nikaambia wenzangu wacha mimi naenda kununua mkate alafu mimi narudi. Saa ile mimi nimeenda dukani nikanunua mkate, maziwa kidogo, kusudi baada ya fellowship tuko wachache Na nyumba yenyewe ni ya manyasi tu, si nyumba ya maana hivyo, sisi tulikuwa ndani. Sasa mimi nikaenda kununua mkate kidogo na maziwa, ndio nikirudi tuweze kuwapea wale watu tukule kidogo, kama Mungu tu atubariki tuende zetu. Kumbe warlord ya mji wamejua iko fellowship pale pale. Wacha mimi nakwambia wewe na unisikize. The dangerous people in this world are not Muslims, they are Christians. Christian kama anajua iko fellowship underground, anaenda kutangaza Mkristo mwenzake. That's how Christian. Wakristo hakuna. Mimi nimefanya ministry sasa 10 years. Nimekutana na mabishop, nimekutana na mapasta wengi, si wale faithful. Wengi wako pale wanataka kutesa wewe. Na mtu tu akapita pale akaambia warlord, unaona hiyo nyumba Wasomali wanakutana pale wanaabudu. Kwenda kusikiza Wasomali wanaimba Mungu ni mwema, sikuwa ndani. Walizungusha mafuta taa, wakapiga kibriti. Wote wakachomeka. Faida gani amepata? Kama wewe unasoma BBC website yake, si iko habari ya Wasomali. Ni ndugu tu amekuja, sisi tukapea yeye fellowship yetu na kila kitu, ameweka sisi kwa website ya BBC. Kumbe mtu anayetaka kuuza message kwa BBC sasa anakuja tu kwa fellowship. Ndugu zangu wote wakachomwa pale ndani. Mji wa Mogadishu ikawa hainitoshi tena. Nikatoka nikaenda kwetu sasa, pale mama yangu amezaliwa, inaitwa Kismayu. Nikakaa pale. Nikaanza sasa huduma pale pale. Ni mji wetu hiyo. Leo hii ninapigwa, ninalala hospitali, lakini Mungu akinisaidia ninaamka tu naenda kuhubiri. Nikitoka nipatane na watu, kitu mzuri, a lot of them are my clients. Hawakuwa na mpango wa kuniua. Mara nyingi wananipiga. So ninapigwa, ninapigwa mpaka ninaanguka chini. Wananiwacha tena, mara nyingi wananipeleka tu hospitali. Wananipeleka hospitali, wananiacha. Mimi nikipona, ninaamka tena, ninaendelea na injili. Unajua mpendwa, injili si kitu ya kuacha. Hata dhiki ikikupata, usiwache injili. Hata watu wakikupinga, hapana, angalia watu, angalia Yesu. Si watu wamekuokoa, ni Yesu amekuokoa. Tukaanza kutengeneza Markaz Daud pale. Markaz Daud ni the David Center. Pale Wasomali kidogo wakiokoka wanawekwa pale. Wasomali kidogo wakiokoka tunawaweka pale. Tunalea ile fellowship. Fellowship ya siri, kwa sababu hujui nani utaamini na nani hautaamini. 2005 mwezi wa 8 wakachoma kila kitu ambacho tulikuwa nayo. Everything ambayo tulikuwa nayo ikachomwa, kila kitu ikachomwa, sisi tukabaki peke yetu. Hata mambo yakiwa magumu, nitaendelea kumtumikia Mungu. Nimeona watu wengi wameuawa kwa mkono yangu, kwa mkono yangu na kwa macho yangu, lakini mimi nilifanya uamuzi mmoja peke yake, ya kwamba Mungu kama yuko na ako hai. Siku moja meya wa Kismayu, ni mjomba yangu, anaambia mimi, Adam Haj, ukikufa hatuwezi kukuzika. Na mimi nikawaambia wao, mimi na wao nani atapata hasara? Kwa sababu mimi nikikufa si nimekufa? Si roho imeenda kwa Baba? Si hii mwili ndio inabaki inanuka? Lakini nilisimamia Mungu. Nataka tu kukuencourage jioni ya leo. Haijalishi shida zitakuwa aina ngapi, haijalishi watu watakufanya nini. Kuanzia mchana nimekuwa nikipeana testimony yangu, usiwache Yesu Kristo. Hata watu wakikusumbua, hata family, kuna watu wako hapa mumewekwa teke kwa sababu ya Yesu Kristo. Vumilia. Siku moja mimi nilikuwa na mchungaji Lawrence katika barabara ya Nairobi. Babangu ameoa bibi ingine Kenya, kwa sababu ya vita wamekuja Kenya. For the first time nimeona dada yangu niliacha yeye akiwa ananyonya. Tulikuwa na mchungaji Lawrence kwa barabara ya Nairobi. Na yeye ndio ananikumbuka kwa sababu ako Nairobi na amepata niko Nairobi, anatembea na picha yangu.
Sasa sisi tunapita hata hatuna habari. Msichana mnono anasema Adam Haji. Mimi nikasimama nikaangalia, simjui, nikafikiri ni mmoja wa members wetu. Kusalimia, naambia unajua mimi ni nani? Sijui, mimi ni dada yako. Lakini yote nimepitia kwa sababu ya Yesu Kristo. Nimekuja tu kuwa encourage jioni ya leo. Watu wa Nakuru, kitu yoyote isiweze kukutenga na upendo wa Yesu Kristo. Hata maudhi yakija, hata shida ikikuja, hata matatizo ikuje, wewe simama imara. Iko nyimbo moja mimi napenda, nasema simama imara umtetee Bwana Yesu, simama imara umtetee Bwana Yesu, simama imara umtetee Bwana Yesu, simama imara umtetee Bwana Yesu. Hata shida ikikuja, wewe simama imara umtetee Bwana Yesu. Hayo ndiyo maisha ambayo nimepitia mpaka mwaka jana. Mimi nimekuja Kenya mwaka jana ama mwisho wa mwaka juzi, nikakuja mpaka Nairobi. Unafikiri imekuwa kazi rahisi? Haikuwa kwa rahisi rahisi. Huyu ndugu anakutesa, huyu ndugu anakubetray, huyu ndugu anakufanya hivi, huyu mwingine anaeleza nyumba yako pale wa Somali iko, huyu mwingine anafanya hivi. Lakini mimi nimesema kitu moja, wacha ile kitu inatokea itokee, lakini roho yako ibaki safi. Saa ile wewe unasimama mbele ya Yesu, roho yako isiwe ina madoadoa yoyote. Roho yako ikuwe safi mbele ya Yesu Kristo. Usiwe na hofu na vitu vya dunia. Vitu vya dunia tunaviacha, tunaziwacha. Hii mali ya dunia tunawacha. Kama watu wako na pesa, si Waislamu, no, I mean si Wakristo na Waislamu. Waislamu wako na pesa. Hata mtu wa class 4, fasulu rabi, Allahu akbar, Allahu akbar, yule mtu anasemaga hivyo ni class 4, fasulu rabi. Ile mshahara analipwa ni kubwa kushinda hata ya pasta. Lakini tunaingia ndani ya wokovu kwa sababu si baraka tunatafuta, ni mbingu tunatafuta. Tunaangalia siku ambaye tutakutana na Mwokozi uso kwa uso, siku ambayo hatutaangalia Yesu ati kwa kiroho. Ndiyo maana ni afadhali mimi napoteza kila kitu ndani ya hii dunia. Afadhali mimi napoteza family, napoteza wadada, napoteza wandugu, napoteza kila kitu, lakini Yesu Kristo abaki ndani ya roho yangu. That is my challenge to you today. Wacha Yesu Kristo anabaki ndani ya roho yako. Mimi sijawahi kuahidi mtu kama umepokea Yesu utafuatwa na baraka. In fact, siku ile wewe unapokea Yesu, majina yako inaandikwa mara mbili. Kwa kitabu ya uzima inaandikwa Adam Haji Muhammad ameokoka siku ya leo, ni mwana wa Mungu. Si ni ukweli? Na kuzimu inaandikwa Adam Haji Muhammad wanted. Mapepo wote wanaachiliwa wakutafute, wakuue, wakumalizike. Lakini wewe simama na jina la Yesu Kristo. Ni wa imani, si katika kitabu cha Waibrania peke yake, lakini nimeona wao macho kwa macho, watu ambao wako tayari kufa kwa sababu ya shahada yao, kwa sababu ya hili neno Yesu ni Bwana. Watu ambao wamejitolea ya kwamba nafsi zao zikuwe living sacrifice kwa sababu ya Bwana. Watu ambao wamekaa wako tayari wachomwe kwa sababu ya Bwana. Watu ambao wamekaa wako tayari wadungwe visu kwa sababu ya Bwana. Wameelekeza macho yao pale juu kabisa. Ndio maana Daudi anasema msaada wangu utatoka wapi? Na ni ukweli wapendwa, wa help yetu inaweza kutoka wapi? Watu ambao wamesahau dunia hii wanatazama siku ambayo watakutana na Mwokozi wao uso kwa uso. Watu ambao wanatazama maisha yao yatapendeza mbele ya Yesu ama hayatapendeza mbele ya Yesu. Watu ambao hawafikirii sahihi, wanafikiria siku ambayo tutakaa mbele ya Bwana.
Na kila mtu ataitwa jina yake, Adam Haji Muhammad, na kila mtu atasongea mbele ya Bwana, ataabudu mbele ya Bwana peke yake. Hakuna bibi, hakuna watoto, peke yake anaabudu mbele ya Bwana, anasujudu mbele ya Bwana. Hiyo ndio mawazo yetu inatakikana ifikirie pale. Siku ambayo tutamuona Mwokozi wetu ambaye alikufa msalabani kwa ajili yetu uso kwa uso. Siku ambayo hakutakuwa na kiu na njaa tena, kutakuwa ni kumwabudu Bwana Mwokozi wetu. Hapo ndipo sisi wa Kristo tunatakikana tufikirie. Hii vitu ingine inafaa kutufuata. Hii ingine kama inakuja sawa, isipokuja pia sawa. Kama hautakufa kama Abraham, utakufa kama Lazarus, hakuna shida. Niliangalia babu yangu kama imamu, nikazika yeye kama imamu. Alikuwa shifta babu yangu, ameiba mali nyingi ndio ambayo wazazi wangu wanakaa nayo. Lakini siku ile amekufa, amevalishwa nguo moja nyeupe, akawekwa ndani ya kaburi, mchanga ikarudishwa, na hakuna mtu aliingia pamoja na yeye. Hakuna ng'ombe iliingia pamoja na yeye. Alikaa peke yake pale ndani. Siku ambayo Adam Haj atawekwa kwa sanduku, wanaume washike, wabebe ile sanduku na waielekeze. Roho yako inaenda wapi wakati kama huo? As a Christian, we have to think about that. We have to think about Jesus. We have to think about the work of the ministry that the Lord has given us. Kitu yoyote isitutenganishe na msalaba wa Bwana. Wacheni tufunge macho wapendwa. Wacha tusione chochote, tumuone Yesu peke yake. Wacha tumuone Yesu peke yake. Wacha tumuone Yesu peke yake. Wacha tumuone Yesu peke yake. Life Frontier School Garissa, iko mtoto anasoma boarding. Na baba yake ni chairman ya Somali Fellowship Somalia. Aliingizwa ndani ya mtungi, mafuta ile ya petrol ikawekwa, Waislamu wakiwa wanalipa, na akachomwa pale ndani. Na mtoto wake alikuwa anaangalia. Siku moja nikauliza mtoto wake, baba yako amekulea, ni wapi umeona baba yako ni wa thamani? Akaniambia ni saa ile alikuwa anajaribu kunipeleka shule, akashikwa na mawolod, na nikaona aking'ang'ana, na akajua anaenda kukufa, na akanigeukia akaniambia, Yusuf, hii ndio hali ya kifo, ninataka pia wewe ukufe. Baba yake akapelekwa, akaingizwa ndani ya mtungi, na yule kijana akasimama akaangalia mtoto wake akichomeka kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo kitu iko kwa roho yake ya kwamba he is prepared for that, ya kwamba hakuna hata siku moja atabetray Yesu Kristo, atasimama na Yesu maisha yake yote, atamsimamia mpaka leo. Kila ninapomuona hajawahi kujichafua. Kwa sababu gani sisi wa Kristo tunakaa katika nchi ya amani, nchi ambayo tumepewa freedom ya worship, na hatuwezi kusimamia Yesu Kristo? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Tuko katika hali mzuri, tunatembea katika hali mzuri. Nimewaambia pale ambapo sisi tunafanya fellowship Somalia, wamama unakatia yeye Bible, anaweka ndani ya gambis, anakwenda kwa choo, anajifungia choo, anasoma Bible ndani ya choo, page moja, anaomba ndani ya choo, anafanya bidii kubeba ile page moja, anakurudishia, unamkatia page nyingine, na wewe unalala na Bible na hata kusoma huwezi kusoma. Hata ukiitwa kwa maombi, mwenzako anaomba ndani ya choo, lakini wewe hata ukiitwa kwa maombi ndani ya kanisa kuja ni ngumu. Na tunasema tunaenda mbinguni, sijakataa, lakini hii mbingu ina gharama mtu anafaa kulipia. Ni Nimeona mama mwenye mimba, bwana yake binafsi amerarua hiyo mtoto, akasema kafiri hawezi zaa najisi, akararua ile mimba na kisu, mtoto akaanguka, akakata matiti yake yote mbili, na mama bado hajakana Yesu. Kwa sababu gani? Wa Kenya ambaye iko very freedom na tunaweza kumkana Bwana wetu Yesu Kristo.